Anzia jijini Dodoma, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametoa wito kwa Watanzania wote kujiandaa kuhesabiwa zoezi la sensa litakapoanza. Amesema hayo mchakato huo uweze kukidhi mahitaji ya kufanikisha malengo, ni lazima watu wote washirikishwe. Kuhusu hoja ya kwa nini Tanzania ingie kwenye zoezi hilo na kutumia fedha zilizopangwa, amesema nimekuwa nikiona hoja hizo zikipita na kuulizwa, sababu ni kwamba kama tunaweza kufanya wenyewe na kupata idadi yetu, kwa nini tutumie idadi inayotolewa na vyombo vingine vya kawaida? Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametoa wito kwa Watanzania wote kujiandaa kuhesabiwa zoezi la sensa litakapoanza. Amesema hayo mchakato huo uweze kukidhi mahitaji ya kufanikisha malengo, ni lazima watu wote washirikishwe. Akiendelea kusema, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haiwezekani kutoa huduma kwa haki bila takwimu sahihi. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema bila kuwa na hesabu na takwimu sahihi haiwezekani kugawa rasilimali na kutoa huduma kwa haki na uwiano. Amesema hayo jijini Dodoma katika uzinduzi wa mkakati wa uelimishaji uhamasishaji wa sensa watu makazi mwaka 2022. Ameendelea kusema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, huwezi kushughulikia changamoto ya ajira endapo hujui watu wasio na ajira. Huwezi kupeleka huduma za kushughulikia matatizo ya watu wenye mahitaji maalum kama wazee na wenye ulemavu. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema bila kuwa na hesabu takwimu sahihi haiwezekani kugawiwa rasilimali kutoa huduma kwa haki kwa uwiano. Taarifa kutoka mjini Morogoro, watoto zaidi ya 1200 wapata ujauzito ndani ya mwaka mmoja. Matukio ya mimba, ndoa za utotoni yamezidi kuongezeka katika mkoa wa Morogoro, ikielezwa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, mwaka 2020 hadi 2021, watoto 1277 wamepata ujauzito. Afisa mstawi wa jamii mkoani humo Jessica Kamulela amesema halmashauri zote za Morogoro zimekuwa zikiripoti matukio hayo. Mmomonyoko wa maadili umetajwa kuwa ni chanzo cha matatizo. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2020, Shirika la Afya Duniani WHO, kila mwaka katika maeneo yanayoendelea wasichana wapatao milioni 21 wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 19 hupata ujauzito. Ni taarifa kutoka mjini Morogoro. Matukio ya mimba na ndoa za utotoni yamezidi kuongezeka katika mkoa huo, ikielezwa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, mwaka 2020 hadi 2021, watoto 1277 wamepata ujauzito. Na taarifa kutoka mchini Rwanda, Kigali yaanzisha usafiri wa baiskeli kuzuia uchafuzi wa hali ya hewa. Mji wa Kigali umeanzisha aina mpya ya kusafiri mjini humo na kutumia baiskeli kama sehemu ya juhudi za kukabiliana na uchafuzi wa mazingira na kupunguza hali ya hewa ya carbon. Wasafiri wataweza kutumia baiskeli hizo kupokezana katika miji mikuu Kigali kwa bei ya chini ikilinganishwa na usafiri mwingine uliopo mjini humo. Kuna vituo 13 vya baiskeli mjini Kigali ambapo pia kuna barabara maalum za kuendesha baiskeli hizo. Ni taarifa kutoka nchini Rwanda. Mji wa Kigali umeanzisha aina mpya ya usafiri mjini humo kwa kutumia baiskeli kama sehemu ya juhudi za kukabiliana na uchafuzi wa mazingira na kupunguza hali ya hewa ya carbon dioxide. Na kampuni ya Apple yazindua programu ya dharura kukabiliana na hatari ya usalama. Apple imezindua programu ya dharura ili kukabiliana na hatari ya kiusalama kwa bidhaa zake kuzuia kile kinachoitwa zero click. Hii ni baada ya utafiti wa usalama kugundua kasoro ambayo inawaruhusu wadukuzi kufikia iPhone, iPad kupitia huduma za message hata bila watumiaji kubonyeza kiungo, link au faili. Wataalamu wa usalama wanasema ingawa uzinduzi huo ni muhimu, watumiaji wengi wa vifaa vya Apple hawapaswi kuwa na wasiwasi kupitia kiasi, kwani mashambulio huwa yanashughulikiwa kwa viwango vya hali ya juu. Ni taarifa kutoka kampuni ya Apple imezindua programu ya dharura ili kukabiliana na hatari ya kiusalama kwa bidhaa zake kuzuia kile kinachoitwa zero click. Na taarifa kutoka nchini Ufaransa, mlinzi wa rais ashtakiwa kwa kuwapiga waandamanaji. Mlinzi wa zamani wa rais Emmanuel Macron amefikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya kuwashambulia wapenzi wawili wakati wa maandamano ya kupinga ubepari mwaka 2018. Alexander Benalla alionekana kwenye video iliyosambaa ikimuonyesha akimshambulia kijana mmoja kwa kumkaba kwa msichana mwenye maandamano mjini Paris, Ufaransa.
Uongozi wa Rais Macron ulilaumiwa kwa kujaribu kuficha ukweli na kushindwa kuchukua hatua za kisheria mlinzi huyo hadi gazeti la Le Monde liliporipoti ushahidi wa video miezi miwili baada ya tukio kupita. Ni taarifa kutoka nchini Ufaransa. Mlinzi wa zamani wa Rais Emmanuel Macron amefikishwa mahakamani kujibu mashtaka kwa kuwashambulia wapenzi wawili wakati wa maandamano ya kupinga ubepari mwaka 2018. Na taarifa kutoka nchini Urusi, Putin ajenga baada ya wasaidizi wake kupata COVID-19. Rais wa Urusi Vladimir Putin amejitenga kama tahadhari baada ya wasaidizi wake wa karibu kuugua ugonjwa wa COVID-19. Imeelezwa rais huyo mwenye miaka 68 ana maambukizi ya COVID-19. Putin kwa kushirikiana na wataalamu wa afya alifikia uamuzi wa kujitenga baada ya kukutana na rais wa Syria Bashar Assad Jumatatu Septemba 13 mwaka 2021. Kwa mujibu wa takwimu za shirika la afya duniani WHO, Urusi imekwisha rekodi maambukizi zaidi ya 768,863 na vifo 1,992 huku waliopona walifikia 2,896. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin anajitenga kama tahadhari baada ya wasaidizi wake wa karibu kuugua COVID-19. Imeelezwa rais huyo mwenye miaka 68 ana maambukizi ya COVID-19. Na taarifa kutoka nchini Guinea, mipaka iliyofungwa kuanza kufunguliwa. Jeshi nchini Guinea limetangaza mchakato wa kufungua taratibu mipaka na nchi ya jirani ambayo baadhi ilifungwa baada ya Rais Alpha Conde kupinduliwa na wengine ilikuwa ni kufungwa miezi kadhaa. Kabla uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, Rais Conde aliamuru mipaka ya Senegal, Sierra Leone na Guinea Bissau kufungwa kwa sababu za kiusalama. Imeelezwa mpaka wa Guinea na Sierra Leone utafunguliwa Septemba 15 mwaka 2021 na ule wa Liberia utafunguliwa Septemba 16 mwaka 2021. Katika siku zinazofuata mipaka mingine itafunguliwa ni wa Ivory Coast, Mali pamoja na Guinea Bissau. Ni taarifa kutoka nchini Guinea. Jeshi la nchini Guinea limetangaza mchakato wa kufungua taratibu mipaka na nchi jirani ambayo baadhi ilifungwa baada ya Rais Alpha Conde kupinduliwa na wengine ilikuwa imefungwa miezi kadhaa iliyopita. Na katika michezo na burudani, timu ya Manchester United kutoka kule nchini Uingereza imeweza kupata kipigo kikali baada ya kupigwa na Young Boys katika michuano ya UEFA Champions League. Manchester United iliweza kukubali kipigo cha goli 2-1, huku goli la kwanza la Manchester United lilifungwa mapema kabisa na striker aliyenunuliwa kutoka katika timu ya Juventus kutoka kule nchini Italia, Cristiano Ronaldo aliweza kuipatia Manchester United goli katika dakika ya 13. Goli hilo liliweza kusawazishwa na wenyeji yao Young Boys na kuongeza lingine katika dakika za majeruhi na kuifanya timu hiyo kuweza kuondoka na ushindi wa goli 2-1. Manchester United chini ya kocha Ole Gunnar Solskjaer wakiwa wameanza kwa vibaya katika michuano ya Champions League kwa kupoteza gemu ya kwanza. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.